Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Karibu sana katika chemba ya kijanja ama katika chemba inayokupa yale matukio exclusive, na leo tunaenda kuangalia ule utajiri ama mkwanja anaomiliki msanii wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Ungana nami, naitwa Eli, na ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu. Kama kawaida, msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz ama anayefahamika kwa jina la Abdul Nasib ndio jina lake alopewa na mama yake mzazi. Msanii huyo anajiingizia pesa nyingi sana kupitia show anazofanya katika nchi ya Tanzania, na anajiingizia pesa nyingi katika matamasha ama show anazofanya nje ya nchi ya Tanzania, ikiwa ni bara la Afrika hata mabara ya Ulaya huko na Amerika. Anafanya show nzuri na anaingiza mkwanja mrefu. Huyu si mwingine ni msanii Diamond Platnumz ambaye kwa sasa amekuwa na utajiri mkubwa sana kama inavyoonekana kwenye video yetu hapa. Anahesabu mikwanja yake kwa mwaka 2020 ambayo ameingiza tu kwa show moja. Na huyu Diamond Platnumz anafanya vizuri sana kwa vibao vyake vinavyotamba kama Yope Remix. Amefanya vizuri sana, ndio kibao chake mpaka sasa hivi kimeangaliwa na watu wengi. Kupitia YouTube pia anaingiza mkwanja mrefu sana, ukiacha mashow ya matamasha manini, kupitia YouTube pia anaingiza mkwanja mrefu. Diamond Platnumz amejinyorea umaarufu na mpaka sasa hivi anamiliki baadhi ya nyumba katika nchi ya Tanzania, hata nje ya Tanzania, ikiwa ni kule South Africa ana mjengo mmoja mkali sana. Diamond anavuna pesa sana. Kwa hiyo kama mtu una kipaji, basi unashauriwa ukitumie kipaji chako vizuri sana, kwa sababu sasa hivi unavyoambiwa kipaji ndicho kitakachokupa ugali ama kitakachokupa msosi. Ukiangalia kina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo, wakina Mbwana Ali Samatta wanafanya vizuri kutokana na vipaji vyao. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz kutokana na muziki anaofanya, basi anaingiza pesa nyingi sana kama inavyoonekana hapa. Na ifahamike kwamba mwaka 2019 utajiri wake ulikuwa unakadiriwa ni bilioni 14 za Kitanzania. Umeona bwana? Kwa mfano kama ukipata bilioni 1 sasa hivi, unaweza ukala mpaka ukafa. Kama kawaida basi tulikuwa ni mimi Eri, msanuaji wako ama mhabarishaji wako, na leo tumekuletea hiyo kali ya wana. Asante kwa kusikiliza channel yetu, tunaomba tu usubscribe, pia dondosha komenti zako. Je, ingekuwa ni wewe ungepata kama bilioni 1 tu ungefanyia nini? Asante, bye.
Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.